Okay, wewe umewahi date?
Ah, mi sijai date. Mi actually mi ni virgin.
Ati mtoto mkubwa na mwingine mdogo. Kumbe unanidanganya hapa ati we ni vajo na kumbe we ni mtaro.
Mimi mtaro.
Mtaro.
Mimi mtaro we.
Unajifanya hapa na wewe ni mtaro.
Mi si mtaro we. We, usiwahi niita hivyo tena.
Hebu usinisukume tena.
Unasikia? Ah ah, we usiwahi niita hivyo tena. Unaniitaje mtaro?
Unajifanya hapa unajifanya kumbe
Ah, we. Unaniitaje mtaro wewe?
unanipiga kofi.
Hey, hey, what's up, my people? Once again, this is the Cool Kid and welcome to our show, Match Me Show. So tutaanza hapa tuna a brief introduction because I got these two amazing souls, our guest of today. Sasa wataanza tuna introduction na wanasemaga ladies first. Sasa tuanze na huyu msichana tuambie jina yake, alafu mambo mengine atafuata baadaye. Hi baby girl.
Hi.
How are you doing today?
Niko poa sana.
Okay, hebu tuambie, hebu ambia watu wangu your name and
Mi naitwa Halin na nimekuja hii show leo.
Welcome.
Thank you.
On my left hand side niko na huyu the real real this is, he's a gentleman. Acha tuambie jina yake. Unajua ni vizuri watu wajuane majina bana. Hi.
Hi too.
Hebu tuambie majina.
My name is Job Oyugi.
Hey. Good. Job Oyugi in the building and Helen.
Halin.
Okay, so Helen, welcome to this show. This show, it's Match Me Show. Inaitwa Match Me Show. Sasa tukienda tu straight to the point, eh? Nakuuliza tu swali la kwanza. Swali ni rahisi tu. Okay, wewe umewahi date?
Ah, mi sijai date. Mi actually mi ni virgin.
Are you for real, baby?
Niko serious, niko very serious.
Jesus Christ of Nazareth. You do know that it is very rare for us, huh? It is very rare kupata dem vajo. You mean you are a virgin? Hebu face camera na useme hiyo kitu ukiwa na hiyo confidence.
Yeah, I'm one of the few. Yes, I'm one of the few and I'm a virgin, totally. Totally a virgin.
So hujai guzwa, hujai hata ona mwanaume, hata hajai kuambia hello, excuse me, mimi nimekuonaga muda mwingi na nimekunoki vibaya sana.
Ah, wameniambia but sasa hiyo kwenda hiyo stuff no, bado.
Hey.
Bado.
We? Question mark, lazima hiyo tuweke question mark. We, virgin. Mi sijui kama ni virgin. Okay. So, Oyugi, have you ever dated before? That is the first question that I've asked. Umewahi date before?
Honestly, nimewahi date before, but it didn't go as I thought.
Oh.
Yeah, things didn't work out the way I expected it to go. And for such reasons, I decided to give up on dating for some time or maybe take some break.
Okay.
Yeah, but now I think it's time I got myself someone. I'm not getting any younger and I'm not getting anywhere with this being single thing.
Okay.
So that's why I'm here. I have dated before. Yeah.
Okay. Thank you so much. Huh? So, my dear baby girl, umeniambia wewe you've never dated before. So what is it that have brought you here today?
Like sahi ndo nimeamua niko ready kutafuta mtu and I think I'm ready to have someone in my life and do anything that people out here do. Sasa natafuta mwanaume.
So you're looking for a man, eh? The father of your kids.
Yeah, the father of my kids.
Okay. So, unajua ni vizuri tujue since this is a Match Me Show, lazima tujue we unataka mwanaume type gani. Juu siwezi nikaenda pale nje nikuchukulie chokora nikuletee. Lazima unajua hata kwa CRE kuna hii topic ya form 4 tulisomaga, qualities of a good husband and qualities of a good wife. Unaona? You see, I'm also a good preacher, I can preach. Sasa we tukianza na, hebu niambie wewe unatafuta mwanaume aina gani, eh?
Okay, mimi since I'm a virgin, obviously I need a God-fearing man.
Oh.
Nahitaji mtu very honest, very loyal. I need that kind of a guy who will treat me right.
Like a queen
Na yeah, like a queen that I am.
to buy you the only universe.
The whole universe and give me the whole world.
Oh, Jesus.
Yeah, that's the type of guy I'm looking for.
We mtazamaji, acha tuendelee, tunaendelea tu pole pole, hatuna raha sisi, lazima tujue, lazima tutajua.
Oh, na sikuwe na baby mama.
Umesikia? Asikuwe na baby mama, mimi sijasema, niende amesema.
Sitaki baby mama.
So you want to be the only baby girl? Eh?
Yeah. Sitaki baby mama drama.
Okay. Ni sawa sawa.
Yes.
Acha tuende kwa Oyugi. Oyugi, umesikia hiyo swali yenye nimeuliza.
Yeah.
So what type of a wife, which kind of a wife are you looking for? Because there are some qualities yenye ukiona hata uliona na Nyango ukasema, mi nataka mke wangu mwenye nitampata akuwe kama Nyango, akuwe akisafisha nyumba, akifanya 1 2 1 2 bila kuambiwa. Unaona? Sasa we niambie, wewe unatafuta mwanamke aina gani?
Okay, mwanamke ambaye namtafuta kwanza lazima kuwe God fearing.
Oh.
That's the first thing I look. Lazima kuwe God fearing and she must be hardworking.
Oh.
Asikuwe msichana mwenye ni lazy, nakuja natoka asubuhi nakuja jioni napata ako tu venye alikuwa. She must have something to always do. Yeah.
Oh.
Akuwe mse hardworking and God fearing and she must be beautiful.
Oh.
Yeah. Hapo hakuna, hapo sitaki explanation nyingi, lakini due to my reasons, she must be beautiful.
Okay, lakini do you know that there is this msemo wanasema ukichukua, unaona wanawake wenye unasema ni warembo sana, huyo mwanamke she will never settle in a marriage. Juu anaona yeye ni mrembo sana, she can do whatever she feels like. Lakini hao wengine wenye hao magunia maongongo wenye mnawacha kwa soko, I think those are the best wife materials. Mimi hivyo ndo watu wanasemaga, but me I don't know. So according to you, you are looking for a very beautiful wife. No problem. Hakuna shida, that's why we are here.
So hao magunia pia wao hucheat. According to me, I have witnessed some few cases. Hao magunia pia hucheat, so it is better akuwe tu mrembo.
Okay.
Yeah. Na akuwe God fearing, mtu God fearing naamini chances zake za kucheat ziko chini kabisa.
So,
And mwisho aha, asikuwe na watoi wawili kuendelea.
mwisho.
Mmoja anaweza elewa, lakini wawili kuendelea hapana. Yeah.
That is understandable. Eh?
Yeah. Thank you.
Okay, Oyugi, a point taken. Eh? Sasa sisi wenyewe tuko hapa, mko hapa nyinyi wawili and you guys are looking for someone, si ndio?
Yeah, exactly.
Na nikiangalia, hebu tumuangalie tu vizuri. Can you guys match before tuende mbali?
Okay. From my view, we can match.
Okay.
She has everything I want, and the way she described the kind of man she wants, I think I'm the perfect match for her.
Oh.
And she is everything I want in a woman.
Okay, baby girl. Sasa wacha tu nikuite baby girl, nisikuite hata na jina yako, tayari wewe ushachukuliwa. Can you guys match?
Mi naona anakaa poa and since anatafuta God fearing pia, obviously he's God fearing.
Hapo manze.
Si ndio?
Wewe nimefikiria tu, yani mimi nimeshangaa umesema point yako ya kwanza you want a God fearing man. Kuja kwake a God fearing woman. Basi ni kama kuna something yenye iko katikati yenu.
Yeah, there's fate. Fate is bringing us together.
Okay, so guys, venye mmesema hivyo, before tuende mbali, unajua hii kitu tunapeleka tu polepole. I just want to do a small sanitization. Kila mtu mnisaidie simu zenu. Juu sitaki blame sikuwe huko mbele. Ati mara oh ulinipatia gunia mwenye ananicheat. Sasa lazima tu confirm hii story. Sasa tukianza na wewe Yugi, hata tuanze tu. Mnisamee leo watazamaji, mnisamee, tuanze na baby boys. Since yeye alisema na date before, acha tuanze na yeye. Maybe kuna venye siwezi anza na huyu na alisema date. Sasa lazima tu confirm vitu kama ziko sawa.
Acha nikutolee password.
Tole tu, mimi sina shida. Aha, so mtazamaji, tuna sanitize hii kitu. Lazima mjue hii story. Ehe. Ehe, sasa tukienda hapo kwa messages, naona Nyango sees. You attempted to call, no, kuna attempted to call. Huyu ako na attempted to call me mingi. Ati
Ah, ni biashara.
dear customer, sijui what. Eh, shit. Kwani wewe una messages sawa kutumia hata?
Sina mtu
We.
na sina wazazi pia.
Acha sasa tuende kwa WhatsApp. Unajua WhatsApp ndio imebeba kila kitu. Huwezi jua. Na uzuri hajaweka fingerprints. Acha tuendelee tuangalie pole pole. Okay, I can see. Oh, Bri. Bri anakuambia.
I'm sorry to interrupt you, but I think might be partner might be deleting some message.
Oh. Oh, baby girl. Hapa kiasi tu.
Ah, zizi. Kiasi tu.
Najua ni confirmation ya M-Pesa.
Kuna kiasi tu.
Hebu nisaidie, nisaidie.
Kuna vitu naangalia.
Kiasi tu, ma'am. Unajua wewe ni mzuri sana.
Nachukua. It feels better like that.
Okay. So tunaendelea. Nimeangalia hapa Bri anasema hey, what's up today? Kwani hakuna class?
Nakuja class. Naangalia kuna hapo anaitwa Professor sijui nani. Professor Wamaiko. I need you to come to my office right now.
Yeah, huo ni wetu wa econometrics.
Okay, I can see Anyango sees. When are you coming back home? Uh-huh. Na uko tu na manephew. I can see your uncle has texted you. Eh? Mhm. Aha. Mhm. Acha nitafute sensitive one mwenye ako na jina supu. Kuna mwingine hapa ameseviwa na emoji. Ati my son, I want you to come back home. I've missed you. Is this your mother or who? Is she your mother? Because umemsave na emoji hakuna jina. My son, I want you to come back home. I've missed you. Is she your mom ama?
Mumamas.
Mama tena. Si ushasema uko single?
She's my mumamas.
Si umeshasema uko single? Sasa mama unafanyia nini?
Ah. Ebu niambie kitu vizuri juu mimi pia nataka kuelewa. Kuna nyingine hapa anasema when is the graduation? I enjoyed being with you.
Okay, ni auntie yangu. I was kidding.
Ah ah, si ushasema ni mama.
I was kidding you. Niliwaambia mimi niko single. You can read the previous messages.
Ah ah, mbona unatuchezea akili? Mbona unanichezea akili na nishakupenda lakini?
Sijakuchezea akili.
Sasa si tushaona hapa ni mama.
Na si intention yangu kuchezea akili.
Ah ah, sasa kama
Nilikuwa nataka kuona reaction.
Oh, shh, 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 calm down.
Hey,
Calm down. Hii kitu ni kupelekwa slow slow. Si tuna sanitize pole pole.
pole pole, unaleta mbio. Yeah.
Eh, lazima tutajua ukweli mam.
ah ah.
Bado ni wako. Amesema ni anti yake. It is fine.
Ni auntie yangu, you can read the previous messages.
Ebu confirm kama ni auntie yake. Confirm.
Okay, hata wewe unaweza ona hapa. So unaona ameanza hapo juu, hey, hello, good morning.
Oh,
I miss you. When is the graduation? Ah, kuna hii hapo. Angalia hii hapa anasema my son, I want you to come back home. Yeah.
kuna bahati.
We, si naona hapa nyinyi mkimatch si mtapigana.
Ni auntie yangu. I told you I'm single. Mtu naita mke wangu ama mke wangu mtarajiwa, siwezi nikapigana naye. I just wanted to test waters and see what she can do, how she can react.
Ah,
Ah ah, don't test me again.
Yeah.
okay.
I will not do it again.
Don't.
I will not do it again.
We, we. Alright. Tumesha sanitize ya Oyugi ndo hii hapa. Hata niweke kando. Sitaki kumrudishia. Simrudishi, lazima tumalize hii story hapa. Aso tuko kwa ya baby girl, alituambia yeye hata hajai date, hata hajai guzwa, lakini amewahi ambiwa mimi kuna venye nakuonaga na nimekunoki. Acha sasa tuende kwake tu sanitize tukiangalia 1 2 1 2. Ehe. Acha lazima tuanze na messages juu kuna wale wenye wana text na SMS.
Ah, usifungue hapo, usifungue hapo, usifungue.
Tulia, tulia mam.
Usifungue
Sina, si ndio?
Acha tu usimwonyeshe kwa
Si tunaenda polepole.
message.
kufungua penye hafai kufungua.
Si tunaanza na SMS text. Kuna wale wenye wanakosaka nini MBs wana text na SMS. Sasa lazima tu tuangalie.
Ah, unaweza angalia tu kitu kingine. SMS yangu.
Okay, it is fine. Just relax. Sujai date mama. Na ni nini una tense? Sujai date, we bado ni virgin.
Juu messages zangu ziko na okay, kuna yeah, I'm still a virgin but okay, kuna kesi zina solve yangu via me.
You're still a virgin, baby girl. Relax.
So, eh.
Okay. Mi pia naweza kusaidia kutatua hizo cases. So acha tusanitize tuendelee. Ehe. So hapa naanza na number one, kuna Safaricom, dear customer, I confirm you've received 10,000 from Jared Owuor. Ngo. 10,000 we?
Wait, 10,000 na hii January. 10,000 from Jared Onyango.
Si ni 10,000 you've received.
Si ni 10,000 peke yake.
Who is Jared Onyango?
Ah, that is my dad. Yeah, amenitumia school fees.
Na mko wakali
Sorry for interrupting.
Eh.
enyewe hii economy ya Ruto na 10,000. Okay, ni sawa. Kuna Shalin hapa hivi namuona. Hey girl, good morning, good morning. Unakuja class kweli? Hapana, sikuji. Jana nili oversleep. Ah, hiyo staki.
Hebu angalia message za huo Shalin zote. Kuna wasichana usave wanaume na jina za mademu.
Aha. Eh.
Ah, Shalin ni Shalin.
Just for my security reason.
Shalin ni Shalin. Si ameandikwa Shalin. Sasa mbona ni save job kama Shalin?
Eh, nimeelewa ni Shalin lakini angalia tu message za Shalin zote.
Okay, sawa tuendelee.
It's when I'll be safe. Zangu mmeangalia zote.
Si bado naendelea kusoma, bado naendelea kusoma Shalina.
Thank you.
Kuna hii hapa Leka alikuja class akupeana cut. Class imebounce. Eh, naona hapa kuna zingine ametext mingi haja reply. Okay. Acha tuende kwa huyu hapa Doro. Hi girl, hi. Kwani hauna form? Ya, sina form leo. Okay. Kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa mtazamaji.
Ameseviwa na emoji ya yellow. Emoji ya yellow. Hebu tu confirm hii yellow emoji.
Huo ni beshte yangu.
Ah, ni sawa hata kwanza
Kwani nyinyi msevingi mabeshte zenyu na emojis?
si emoji lakini ni ya yellow.
Si ndio?
Hiyo yellow inamaanisha nini ukisema na?
Ya yellow inamaanisha friendship. Hizi za red na za dark red ndio zinamaanisha vitu sensitive.
Okay, it is fine. Sa acha niangalie huyu anakwambia aje.
Angalia message zake.
Eh, surely.
Hi baby. Okay, mi staki ameanza tu hi baby, I miss tackling you. Are you coming over tonight? No baby, I'm very busy. I'm kinda busy. Okay, see you tomorrow. Good night. I love you, sweetheart. Oh, Jesus. Okay.
Acha tueleze hapo. Tueleze tu hapo before uende mbali.
So, lazima utuambie mam.
Tueleze tu hapo. Tueleze.
Juu msee umesema hiyo emojis ya yellow ni ya friendship, lakini msee amekwambia hi baby girl, amemiss kukutickle kidogo.
Si ndio?
Are you coming over for sleep night today?
Okay, ni Z, okay, that is my gay best friend. Yeah, he's into men. Sasa how will we do anything?
Sasa ni aje nakwambia are you coming for sleepover tonight?
Si ndio, si we go for sleepovers all the time.
I miss you baby. Good night, I love you.
Yeah, I also love him.
Oh.
Okay, it's a mutual thing. Ni gay. Sasa gay anafanya nini na mimi?
Text bado ziko mingi, acha tuendelee kuscroll down. No?
So wait, let me get it right. She is in love with a gay ama what kind of love is it?
Ah, kwani you don't have gay friends? Me, I have a gay friend. Sasa si
Okay, what does he represent in your life? The gay friend.
he represents a friend and he tells me more about men. Nikiingia kwa dating world nijue. Ai, kwani how can I enter the dating world na nikiwa hivyo?
Don't get it. The gay loves you.
He doesn't love me, ako na wanaume ndo.
Okay, all right. Oyugi, relax. Si bado text ziko mingi nasoma. Ni nini? Si ndio?
Yeah.
She's still a virgin. Hajaiguzwa. Ni nini una tense?
Okay, amesema hiyo feeling, hiyo love ni mutual kati yao yeye na huo gay. So does it mean you're a stud?
I'm not a stud. I just have a gay best friend and he tickles me.
Hebu tuangalie huko kwa kamera tukiongea juu kuna wale ambao hata huyu gay wako ni kama atashtuka.
Ah, my gay best friend hadi yeye nimemwambia, nimemcall sahi nikamwambia nakuja kutafuta chali after all the experience amenipea. Ni best yangu. Kwani you don't tickle with your friends, you people?
Okay. Acha tuendelee kusoma. Oyugi, relax. Hii kitu tunapeleka tu polepole, hatuna haraka. Okay, kuna nyingine hapa. Bado ametext, that is on Wednesday. Ametext. Amesema hey, good morning, good morning beautiful, good morning handsome. Wow. How was your night? My night was fine. I missed you. It could have been better with you. Akamwambia sasa hii sasa ni kachi. Ah, mimi na pia siamini hii sasa. Ah ah. Amemwambia I want to fuck you hard. Acha tuendelee. Adema akareply. Sasa huo ni chali amemwambia huyo mwenye anadai ni stud wake, amemwambia sasa huyu ndo ana reply anamwambia me too baby, I've just missed it. I just miss everything that we share together with you. Okay. Huyu anamuuliza by the way, ile shot ya mwisho yenye nilikupea ulifeel aje?
Okay, si uende tu wapi ingine.
Tulia.
Hakuna haja ya kushinda tu hapo.
Ah, sasa si ndio? Sasa unajua messages zake ziko mingi na hii ina touch.
Okay, simu yangu like okay, enda tu.
Najua simu yako iko karibu kuzima, iko na 3%.
Ah, okay, tunatumianga hii simu na mtu like ana textingi mtu wake nayo.
Okay, mimi hiyo point umefika ni kama hata nimekuwa tongue tied, nimekosa cha kusema kabisa. Hiyo message umesoma ya mwisho, I think it rules her out. I don't think she's what I needed.
Okay, tunatumia hii simu na mtu.
Okay, mimi mtu sipendi ni yule ambaye ananidanganya. Mtu ananichezea, ananibeba ufala. Sipendi mtu kaa huyo. So you better be real from the start.
Okay, acha tu nikwambie kitu moja. Unaona beshte yangu like alipoteza simu,
Hebu kuja hivi mama.
so tuna share simu, sawa? So okay, maybe machali wake wanakuja wanamtext or something. Mi okay, mi sina.
Lakini mam, unajua bado tulikuwa tunasoma au text za uwe emojis ya love ya yellow. Ndio tulikuwa bado tunasoma.
Ah, ni okay, ni mutual friend but sasa ni kama they fuck. I don't know, I don't read their messages. Umeona dia zilikuwa zimefunguliwa? I don't open the messages.
Okay, your friend uses your phone in texting their partners and she does not delete the message ama ni mimi ndio sipati
Eh, anatumia okay, hana simu. Okay, she trusts me.
Okay guys,
Ana okay.
vizuri.
relax, calm down. What about if I read nisome message nyingine ya mtu mwingine?
Hakuna
Okay, hebu okay, endelea.
Tuache hii. Acha tu assume hii, tuseme hiyo imeisha hivyo, tulikuwa tunamwekelelea, unaona? Ndio tuweke vitu rahisi na tuende haraka haraka.
Solve hii issue. Acha nisome ya mwingine. Sawa.
Okay, hakuna any sneaky link niko nayo. Niko serious.
Okay.
Niko serious na wewe.
Endelea. Endelea.
Okay, all right. Acha tu assume hiyo mtazamaji tumeassume. Hatutaki tumwekelee maneno. So kuna hapo dad, I tried to call you. You attempted to call me but I was not available. Okay, mama hapa. Hi. Mamako amekwambia hapa, mambo mamangu, msichana wangu.
Usisome hiyo ya mama.
Ah, si mamako ni mamako.
Oh, soma hiyo ya mam, soma hiyo ya mam.
Usisome hiyo ya mama. Okay, tuko na hapa.
Anaweza kuwa amesave mtu na jina ya mam na si mam, ama labda mama yake anaweza kuwa na important info ya kumpitishia.
Usisome hiyo ya mama tafadhali.
Okay, relax baby.
Soma.
Si mamako ni mamako.
Si ni mamangu, si ndio?
She's your mom. Your mom. Mamako hawezi kukutext kitu mbaya.
Soma hiyo ya mam.
Okay, si mna solve vitu za relationship. How is my mom involved hapo?
Okay. Si ni text tunasoma.
She will be my mother-in-law. Soma. Soma hiyo yake.
Okay, kuna hapa msichana wangu, kuna amesema msichana wangu, mtoto wako mkubwa ametairiwa na yule mdogo anafaa kupelekwa hospitalini kudungwa dawa yake ya mwisho ya tetanus.
Ati mtoto mkubwa na mwingine mdogo. Kumbe unanidanganya hapa ati wewe ni vajo na kumbe wewe ni mtaro.
Mimi mtaro.
Mtaro.
Mimi mtaro we.
Unajifanya hapa na wewe ni mtaro.
Mi si mtaro we. We, usiwahi niita hivyo tena.
Hebu usinisukume tena.
Unasikia? Ah ah, we usiwahi niita hivyo tena. Unaniita aje mtaro?
Unajifanya hapa unajifanya kumbe.
Ah, we. Unaniita aje mtaro wewe?
Unanipiga kofi. Wewe, unanipiga kofi.
Unaniita aje mtaro wewe?
Unanipiga kofi.
Tulia, tulia bro, bro tulia.
Unanipiga kofi mtaro.
Tulia.
Unanijua?
Ah, tulia, tulia, ah, bro, bro, tulia.
Unanijua? Unanijua?
Ah,
Wewe unanijua?
tulia bro, hapana, hapana.
Wewe. Ananijua, ananipiga kofi. Kofi.
Pole, pole. Cheki bro.
Unanijua?
Ah, akujui, tulia.
Ananijua. Unanipiga kofi aje?
Tulia bro.
Ah,
Tulia. Tulia bro. Eh, we bro. Umjui unataka kumuua?
ananipiga kofi kanani?
Si pole.
Ananidanganya wewe ni vajo. What does he take me for? What?
Tulia.
Ananipiga kofi na anijui.
Tulia bro. Tulia.
Wewe,
Relax bro. Bro, relax. Ah, tulia, tulia.
niache. Ananipiga aje kofi? Ah, niache.
Tulia hapa. Nakwambia tulia ni nini? Unataka pia ni jump.